حياة المسلمين مؤلمة جدا، ومن أخطر الناس على حياة المسلمين دعاة الشر والسوء والبدع والضلالات والأهواء، هم أشد الناس بلاء على هذه الأمة، وأشد الناس خطرا على هذه الأمة، فعليهم أن يتقوا الله وأن يفهموا كتاب الله وأن ينصحوا لله وأن ينصحوا للمسلمين. هذا الذي يجب. الغش لا يجوز، لا في دين المسلمين ولا في دنياهم. الغش موجود، المغالطات موجودة، التلاعب موجود، تلاعب بالعواطف، تلاعب بالعواطف موجود، دغدغة العواطف العمياء موجود. يجب أن نواجه الناس بحقائق الإسلام وبأنوار الإسلام وبهداية الإسلام وبهداية القرآن، والدعوة إلى التزام أوامره واجتناب نواهيه وتصديق أخباره، والإيمان الصادق بما فيه من عقائد في أسماء الله، في صفاته، إخلاص عبادة الله عز وجل، توحيد على طريقة الرسل الكرام عليهم الصلاة والسلام. هذه هي الدعوة الصحيحة التي سار عليها الأنبياء ويجب أن يسير عليها المسلمون، ومن حاد عنها فوالله ما أمامه إلا الدمار في الدنيا والأخرى، عقوبة من الله تبارك وتعالى لمن يتنكب هدايته وطريقته وهديه.
منارات من أقوال العلامة المجاهد ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله تعالى.
طيب، بسم الله. Baada ya sehemu hiyo ya kwanza ambayo ni masala ya kuwa asili kama inavyozingatiwa asili, kadhalika kaifia nayo inazingatiwa. Baada ya maelezo hayo mafupi, na hili ni kama tulivyotangulia kueleza katika kalima tuliyotoa juzi kwamba kuna mifano mingi kutoka kwa wanawachuoni wa Kishafii wamekataa mambo kwa sababu tu na wamekataa mambo na wakaita bid'a kwa sababu tu kaifia yake sio ile aliyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika al-Minhaj ambayo ni sharh ya Sahih Muslim Ibn al-Hajjaj amesema wafihi, alikuwa akizungumzia masala ya salamu katika baada ya kutoa, yani baada ya kumaliza swala kutoa salamu. Sasa anna sunnata fi salami min as-salati an yaqula as-salamu alaykum wa rahmatullahi an yaminihi, assalamu alaykum wa rahmatullahi an shimalihi, wala yusannu ziyadatu wa barakatuhu. Ameeleza Imam an-Nawawi kwamba na katika hili kuna ndani yake kwamba sunna katika salamu ya kutoka kwenye swala ni kusema assalamu alaykum wa rahmatullah, atatoa salamu kuliani kwake, assalamu alaykum wa rahmatullah, atatoa salamu kushotoni kwake. Kisha anasema wala haikusuniwa kuongeza wa barakatuh, wa in kana qad jaa fiha hadithun dha'ifun, ijapokuwa imekuja katika hilo hadithi iliyo dhaifu, wa ashara ilaiha baadhi ulamai, na ijapokuwa wameliashiria hilo baadhi ya wanawachuoni, walakinaha bid'atun, lakini ziada hiyo ni bid'a, idh lam yasihha fiha hadithun, kwa sababu haikusihi katika hilo hadithi. Sasa hapa mimi sikutaka kusema kwamba hiyo barakatu imethibiti au haijathibiti, lakini nataka kusema kwamba angalia baadhi ya maulama, hasa kama maulama wa Shafi'ia, Sheikhul Madhhab al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala anakataa kuongeza ziada ya wa barakatuhu. Kwa nini? Kwa sababu anasema hilo hii haikuthibiti hadithi sahihi, kwa maana ni bid'a. Watu waongeza mangapi katika swala? Ukiwaambia kwamba lakini sio vibaya kwa sababu wanasema, wana kauli moja wanaita, kwa maana wanasema kwamba muraatul adabi khairun min imtithali al-amri, kuchunga adabu ni bora zaidi kuliko kufuata amri. Maneno kama nimesahau ile ibara yake, lakini inafanana na maneno haya. Yani wakati mwingine kwa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam kukataza jambo, msifanye hivi, lakini tukifanya kama vile tutamvunjia heshima hivi. Kwa hiyo afadhali ufanye kwa sababu ya kumheshimu kuliko kuacha kufanya kwa kutekeleza amri. Hamjaelewa? Mathalan Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia usisimame, kaa. Yeye labda ameingia sasa, kaa usisimame. Sasa waona kwamba mimi nikikaa itakuwa sijamfanyia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakwambia wewe usiitii ile amri, wewe muheshimu, fanya vile ambavyo waona kwamba huku ndio kumheshimu. Mnaelewa? Maneno ya batili kabisa. Heshima iko kwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutii amri yake, sio kwenye kumkhalifu. Haya, kwa hiyo kuna watu waongeza hata katika as-salatu ala nabii, Allahumma salli ala sayyidina, ndani ya tahiyatu tashahhud, ala sayyidina Muhammad. Kwa nini wasema hivi na ile wajifundisha wewe? Muraatul adab, kuchunga adabu. Sasa tukiangalia upande wa pili ni kuhusiana kwamba wanawazuoni wakubwa wakubwa wamegawa bid'a. Al-Imamu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ameleta ufafanuzi mzuri na tumeutaja ufafanuzi wake katika darsa au katika muhadhara uliotangulia, tuliyosoma tukayatolea maelezo ufafanuzi wake, tukaufafanua kwa tarjama na kwa maelezo, na yakachukua sehemu kubwa ya muhadhara ule. Sasa maneno kama yale ya Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, yeye alikuwa akisherehesha hadithi ya Umar aliposema ni'matil bid'atu hadhihi, akasema kwamba pale imekusudiwa bid'a ya kilugha na sio bid'a ya kisheria, kwa sababu bid'a ya kisheria ni dhalala. Na wale wanawachuoni walioigawa bid'a kwenye hasan na kwenye ghair hasan wanasema wamefanya hivyo, ugavi huo ni katika bid'a ya kilugha ama ya kisheria, zote hizo ni bid'a. Ametoa maelezo haya na haya kwenye ukurasa wa 200 wa kitabu hiki Fatawa al-Fatawa al-Hadithiyya, kwa chapa hii ya Darul Fikri Beirut, chapa ya zamani. Sasa maneno kama hayo sitaki kuyakariri maneno yake bwana al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, maneno kama hayo ameyazungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Namtaja hapa kwa sababu maneno haya yanaafikiana na wanachuoni wa Kishafiia, mwanachuoni wa Kishafii. Kwa hiyo nataka kutilia nguvu tu, lakini maal asaf, kwa masikitiko ni kwamba maneno haya haya ya Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuna watu wanayatumia katika kutetea uzushi. Al-Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 10 ukurasa wa 471, pia katika juzuu ya 22 ya Majmuu Fatawa ukurasa juzuu ya 22 ukurasa wa 234. Sheikhul Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Al-Allama Shihabuddin Abd al-Halim ibn Al-Allama Majduddin Abd al-Salam ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah ta'ala, alifariki mwaka 727. Anasema katika Al-Majmu' kullu ma lam yushra' min ad-din fahuwa dalala, jambo lolote ambalo halikuwekwa kuwa ni sheria katika dini, hilo ni upotevu. Jambo lolote lile ambalo halikuwekwa katika sheria kwamba hii ni jambo la dini, halijafunzwa katika hilo, hilo ni dhalala. Anazungumza katika masala ya dini, katika mambo ya ibadat. Kisha akasema wama summiya bid'atan, na lile lililoitwa kuwa ni bid'a katika haya mambo ambayo hayakuwekwa au mambo yamewekwa katika sheria. Wama summiya bid'atan, na lile lililoitwa kuwa ni bid'a, wa thabata husnuhu, na ukathibiti uzuri wake. Na lile lililoitwa kuwa ni bid'a na ukathibiti uzuri wake. Jambo ni mambo hili bid'a, lakini sasa ukilitazama ni jambo zuri, biadillati shar'i, ni zuri kwa sababu ya dalili za kisheria. Fa ahadul amrayn fihi lazim, basi moja kati ya mambo mawili ni lenye kulazimu. Imma an yuqal, imma Isemwe laisa bibid'ati fi din, hiyo si yani kwamba isemwe kwamba sio bid'a katika dini, yani jambo limethibiti kwamba ni zuri kwa dalili za kisheria, lakini likaitwa bid'a. Sasa ima isemwe kwamba hiyo sio bid'a kisheria. Wa in kana yusamma bid'atan min haythu al-lughatu, ijapokuwa likiitwa bid'a kwa upande wa lugha, kama qal ni'matil bid'atu hadhihi, kama alivyosema yani Umar radhiallahu anhu, bora ya bid'a ni hii. Yani yeye anachokusudia kwamba wakati mwingine jambo kama hili la swala ya tarawih ambalo limethibiti uzuri wake kwa dalili za kisheria. Sasa ukiona jambo kama hili la kisheria na limethibiti na uzuri wake umethibiti kwa dalili za kisheria, alafu bado liasemwa bid'a, basi ujue huko ni katika upande wa lugha tu, si upande wa kisheria. Kisheria hii ni sunna, kwa sababu maana ya kilugha ni pana zaidi kuliko maana ya kilugha. Maana ya kilugha ni pana zaidi kuliko maana ya kisheria. Tumeelewana? Sasa ajabu, kuna watu wanatumia maneno haya wanageuza. Angalia Ibn Taymiyyah hapa anaposema, ha? Wasema wama summiya bid'atan wa thabata husnuhu bi adillati shar'i fa ahadu al-amrayn fihi lazim, imma yuqala laysa bi bid'atin fi ad-din wa in kana yusamma bid'atan min haythu al-lugha kama qala ni'matil bid'atu hadhi. Sijui wanaelewa elewa vipi, sijui watu yani wanaelewa kinyume nyume mambo. Na maneno haya yametulia kabisa, yako sawa. Maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala yako sawa kabisa, kwamba hilo ni jambo liko, utakuta jambo ni zuri na limethibiti uzuri wake katika dalili za kisheria, lakini bado kuna baadhi ya watu wanaita bid'a. Sasa likiitwa hivyo, wao wakisema hivyo wanakusudia kilugha na sio katika upande wa kisheria, kama alivyosema Ibn Hajar kwamba ile ni'matul bid'a pale amekusudia ni'matul bid'atu hadhihi, amekusudia bid'a kilugha, kwa sababu bid'a katika upande wa kisheria sasa bid'a zote ni upotevu. Na wale akasema, na wale waliogawa bid'a wakasema hii hasana na hii ni ghairu hasana, walichokusudia mgawanyo huo uko katika ile bid'a ya kilugha tu. Tukija katika upande wa kisheria, bid'a zote ni dhalala, hakuna hasana wala hakuna isiyokuwa hasana, zote ni dhalala. Yani kwa maana kwamba mgawanyo huu hakuna, zote ni dhalala kwa aina moja tu, ni sayyi'a. Haya, naye al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala, al-Imam al-Hafidh Zainuddin Abdurrahman ibn Shihab ad-Din al-Baghdadi maarufu Ibn Rajab Al-Hanbali, alifariki mwaka 795 Hijiria. Alipokuwa akizungumza ile hadithi ya Irbad bin Sariya As-Sulami radhiyallahu ta'ala anhu, ile hadithi ile wa iyyakum wa muhdathati al-umur ilivyoishia mwisho, ni hadithi sahihi la maghmaza fihi. Akasema hivi: wal muradu bil bid'ati ma uhditha mimma la asla lahu fi ash-shari'ati yadullu alayhi, na muradi wa bid'a ni ile iliyozushwa katika yale ambayo hayana asli katika sheria, asli ambayo inafahamisha juu yake. Amma ma kana lahu aslu min ash-shar'i yadullu alayhi, ama lile ambalo lilikuwa lina asli katika sheria, asli ambayo inafahamisha juu yake kwamba jambo hilo lipo, falisa bibid'atin shar'a, hiyo sio bid'a ya kisheria. Wa in kana bid'atan lughatan, ijapo ikiwa hiyo ni bid'a katika lugha. Akaendelea mpaka akafika kusema fa kullu man ahdatha shay'an wa nasabahu ila ad-din, na yoyote au kila aliyezusha jambo na akalinasibisha na dini, walam yakun lahu aslun min ad-din, na halikuwa jambo hilo na asli katika dini, kwa maana kwamba hakuna andiko katika dini la kuliruhusu jambo hilo. Walam yakun lahu aslu min ad-dini yurja'u ilayhi, na ikawa hakuna asli katika dini, asli ambayo hurejewa katika asili hiyo, fahuwa dhallatun, basi jambo hilo ni upotevu. Wad-dinu bari'un minhu, na dini ni yenye kutakasika, ni yenye kuwa mbali na jambo hilo. Wa sawa'un min fi dhalika masailu al-i'tiqadi au al-a'mali au al-aqwali adh-dhahirati au al-batina, ni mamoja katika hayo ni masaili ya kiitikadi au matendo au katika aqwali ya dhahir Na ya siri. Wa amma mahali shahidi, wa amma ma waqa'a fi kalami salaf min istihsani ba'd al-bid'i, na ama yale yaliyotuka katika maneno ya as-salaf kama kina Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika kufanya uzuri, kuita uzuri, kuita nzuri baadhi ya bid'a, fa innama dhalika fil bid'i al-lughawiyyati la shar'iyya, hilo ni katika upande wa bid'a ya kilugha na si kisheria. Haya maneno yanapatikana mahali karibu tu kwenye kitabu kinachoitwa Jami'ul Ulumi wal Hikam cha Imam Ibn Rajab, ambayo ni sharhi al-Arba'un an-Nawawiyya, sharhu al-Arba'in an-Nawawiyya, katika juzuu ya pili ukurasa wa 109, ukurasa wa 109 utakutana na maneno haya kwamba kile kilichopatikana katika maneno ya wanawachuoni katika kufanya kwamba kuna bid'a nzuri, hilo ni katika bid'a ya kilugha. Kwa hiyo ikiitwa bid'a basi ni kilugha tu, lakini ni jambo lina asli. Kwa hiyo ndio maana utakuta ukiwauliza mara nyingine namna wanavyofeli sasa wenye kutetea bid'a, haya, una mifano gani ya hiyo bid'a inaitwa hasana? Kwamba hii sasa ni bid'a hasana, ilitokea katika zama ya maswahaba ikawa ni hasana. Sasa wengine kwa kutokujifahamu wanataja mifano ya matukio ambayo yalikuwa mpaka katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na bid'a, hakukuwa na bid'a katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaliyotendwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kheri yote, kila kheri unayoijua wewe ambayo ilifanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo ni katika sunna. Imma itakuwa ni sunnatun qawliyatun, ni sunna ya kauli kwamba kasema fanya, au sunnatun fi'liyatun, au ni sunna ya kitendo kwamba yeye katenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni sunnatun taqririyatun, ni sunna ya takriri, ya kutuza, ya kukubali kwamba jambo lafanywa na mmoja katika maswahaba zake kisha yeye alikubali. Kwa mfano, sahaba amekwenda vitani na wenzake na yeye ndiye amiri, akawaswalisha wenzake, lakini kila akishasoma sura anahitimisha pia vile vile anasoma qul huwallahu ahad. Watu, vipi huyu bwana, kwa sababu sasa ni kiongozi, vipi bwana, imekuwaje? Jambo likaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muulizeni huyo. Alipoulizwa akasema kwa sababu sura hii ndani yake kuna ikhlasi na mimi nampenda Allah, nampenda Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruhusu. Sasa ile haitwi bid'a, ile inaitwa sunnatun taqririyatun, nalo ni lile ambalo limefanywa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake akalikubali. Sasa kulitumia hilo kama ndio ushahidi wa kuwa watu walikuwa wakizusha bwana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akikubali, kwa maana lile ni uzushi, si uzushi, ni sunnatun taqririyya. Na lile analolikataa lawa ni maasi ya kulifanya, kama tabattu. Haya, jambo jingine watakutajia, watakwambia katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam lilifanyika la bid'a. Sahaba alikuja akakuta katika swala watu wamerukuu, akasema maneno pale aliporukuu, baada ya itidali akasema maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusha swala akawauliza ni nani kasema maneno yale. Yule sahaba akawa hataki kusema, ogopa pale, aona kwamba labda kafanya jambo baya. Mwisho ndipo aliposema ni mimi, akamwambia nimewaona malaika zaidi ya 30 wakigombania kuandika hayo maneno ulikuwa ukiyasema. Sasa wanasema angalia sasa jambo ambalo hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni kheri akalikubali. Sasa hichi si kipimo cha sawa sawa, kwa sababu hii inaitwa sunnatun taqririya, na sunnatun taqririya ilikufa na ilikatika baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna takririya nyingine itakayoendelea kwamba kuna jishekhe hilo kubwa hilo ukimpelekea Jambo limefanyika akilikubali yeye basi ni sunna takriri. Hakuna huyo. Ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, na ndio hizo ni katika zile mumayizati walizokuwa nazo masahaba. Na mengi mengi wanatolea mfano yaliyofanyika katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo wameyafanya masahaba, na yote ni kwa sababu watu hawafahamu bid'a ni nini. Almuhimu ni kwamba alhasil ni kuwa bid'a ni kitu kimekatazwa na kimesemwa vibaya. Na jambo la ajabu ukiangalia mathalan Abdullah bin Umar radhiallahu ta'ala anhu, yeye amefunga mlango kabisa, akasema maneno yake maarufu ambayo yamenukuliwa na maneno yamethibiti kutoka kwake, anasema kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasanatan, wa in ra'aha an-nasu hasanatan, bid'a zote ni upotevu, hata wakiiona watu kuwa ni nzuri, kwa sababu alijua au kwa vile anavyofahamu na alivyoishi na makundi ya watu baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajua kwamba kuna watu watafanya mambo na watayaona kwamba ni mazuri. Anasema zote bidhaa zote ni mbaya, ni upotevu, hata kama watu wataziona kuwa ni nzuri. Sasa leo watu wameingiza katika mambo ya dini ibada, wakaziwekea kaifiyat na mitindo katika mambo ambayo Al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala ameyataja humu kwenye kitabu hiki Al-Amru bil-Ittibai, katika aliyoyataja kwamba ni mambo ya bid'a. Alafu ni jambo la ajabu kabisa, sijui inakuwaje watu wanasoma nusu nusu, hawayasomi haya maneno ya wanaovioni wakayazingatia au vipi? Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala alipokuwa akizungumzia masala ya watu kucheza ngoma msikitini, kupiga madufu na kucheza ngoma msikitini, akasema hivi katika ukurasa wa 275 wa kitabu hiki, Al-Imam Suyuti anasema wa min dhalika, katika hayo mambo ya bid'a, ar-raqsu. Ar-raqsu maana yake kucheza densi, kucheza ngoma, ha? Wal-ghina'u, na kuimba, fil masajidi, katika misikiti, wa dharbu dufi, na kupiga dufu, awir rababi, au kinanda. Nimejaribu kutanua kwenda mbali zaidi nikasema kinanda, lakini rababu inaingia firimbi zile, tarumbeta, firimbi zote zinaingia. Kufanya hayo msikitini, au ghairu dhalika, au yasiyokuwa hayo, min alati tarabi, miongoni mwa ala za miziki. Watu wakawa kwa msikitini wapiga firimbi, wapiga firimbi zile, piga ngoma msikitini, wengine wacheza, wanakwenda huko wanakwenda huko ndani ya msikiti. Anasema faman fa'ala dhalika fil masjid, yoyote atakayefanya hivyo msikitini, fahuwa mubtadi'un dallun, yeye ni mzushi aliyepotea, yeye ni mzushi aliyepotea. Mustahiqun litardi, anastahiki kufukuzwa msikitini, wadharbi, na kupigwa. Li'annahu, kwa sababu yeye, kwa sababu huyo mtu huyo, istakhaffa bima amara Allah bita'dhimihi, amekidharau kitu ambacho ameamrisha Allah tabaraka wa taala kutukuzwa kwake. Unadharau, unapiga ngoma msikitini na firimbi kisha wacheza msikitini, mahali ya jambo hilo. Kwa hiyo anasema anastahiki huyo atiwe adabu. Sisi hatuna uwezo wa kuwatandika na kuwapiga, lakini huyu ni Imamu As-Suyuti, na Suyuti anafahamika. Yani mambo ya maajabu ni kwamba Suyuti ni katika masufi, lakini wana kwamba sasa masufi hawa sasa wamezidi, wapiga ngoma msikitini, kwa sababu yale maneno ya mashehe zao tu. Kwani kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na msikiti upi bora? Lakini msikiti una ahkamu zake bwana. Sisi hatutaki kuyazungumza mambo yanayomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo anayafanya yeye kibinadamu, huwezi kuyafanya msikitini. Hapo hakuna kiasi katika hili. Kila kitu kina mumayizati zake na sifa zake Na adabu zake. Yule ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lau angelikuwa mtu mwingine ningepiga mifano mpaka mkakimbia nyinyi ya mambo fulani fulani fulani, haya yafanyike. Je, yafaa kufanya msikitini? Lakini sasa kuchunga makamu na nafasi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kutaja mambo kama haya. Kwa hiyo huwezi kutumia kiasi kama hicho ukazungumza kwamba je, kichwa cha mtume sallallahu alaihi wasallam, manake mtume kapigwa dufu na yule mwanamke jaria kwenye kichwa chake. Sasa je, sasa kuna ubaya gani kupiga msikitini? Hayo si maneno ya kielimu, ni maneno ya kipuzi kabisa. Sasa Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala ni sufi yeye. Ndio mwenye hiki kitabu cha Jalalaini. Ramadhani tusomeshwa Jalalaini, Jalalaini kwa sababu kimeandikwa na Jalali wawili, Jalaluddin al-Mahalli na Jalaluddin Suyuti. Sasa huyu Suyuti huyu ndio mwenye kitabu hiki Al-Ibtida'u, Al-Amru bil-Ittiba'i, anasema kucheza, kuimba msikitini na kupiga dufu na kupiga firimbi na yasiyokuwa hayo katika alati za mziki, anayefanya hayo katika msikiti fahuwa mubtadi'un dallun, huyo ni mzushi mpotevu, mustahiqun litardi, ni mwenye kustahiki kutolewa, afukuzwe msikitini, wa dharbi, na kupigwa, hana adabu, apigwe huyo. Imam Suyuti asema maneno haya li'annahu istakhaffa bima amara Allah bita'dhimihi. Qala Allah ta'ala fi buyutin adhina Allah an turfa ay an tu'azzam wa yudhkara fiha ismuhu ay yutla fiha kitabuhu wa buyutu Allah hiya almasajid qad amara Allah bita'dhimiha wa siyanatiha 'anil aqdhari wal awsakhi was-sibyani wal mukhati wal buzaqi والثوم والبصل وإنشاد الشعر فيها والغناء والرقص فمن غنى فيها أو رقص فهو مبتدع ضال مضل مستحق للعقوبة. Maneno makali kabisa ya kiwahabi haya. Kama ni kiwahabi haya. Kaika anasema nani? Suyuti rahimahullahu ta'ala. Kwa sababu ukisema tu hivi hivi ukazungumza kwamba mubtadi dhal, maneno ya kiwahabi, si ndio hivyo? Lakini sasa anayesema ni As-Suyuti rahmatullahi ta'ala alayhi, na kasema na mengine mengi ambayo sasa haina haja tena kuendeleza maelezo. Bali pia amefika kusema mtu akiwa acheza ngoma, pigwa ngoma acheza, siku watu wakienda katika mahakama ya Kiislamu, wewe umekwenda pale labda una kadhia yako, walete mashahidi wako, wakaleta watu wako wawili watatu, kwamba huyu alikuwa akicheza, tumeona acheza, huyu acheza, wote peleka huko, si mashahidi, hawafai kuwa mashahidi. Amesema Suyuti kwenye kitabu hiki kwamba mtu wa namna hiyo ni saqitul murua marududu shahada asi lillahi wa lirasuli. Kwa hiyo alhasil ndio jambo tuseme tuishie hapo kwamba jambo la bid'a kugawanywa kwake, kinachogawanywa ni bid'atun, albid'atu fi lugha, na sio katika shar'i, bali katika shar'i. Na kama anasema mtu anavyosema Mtume swalla sallam, fa inna kulla muhdathatin bid'atun, hii ni am, imebakia katika umumi yake. Na tukifanya salfi katika umumi, basi ni pale tutakapokuwa tumetawassa katika maana ya bid'a tukaiweka katika maana ya kilugha, lakini ikibaki vile vile basi hiyo itakuwa ni kulla fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, tukibaki katika maana ya kisheria. Nasallallahu lana wa lakum